Nimesoma Biblia nzima zaidi ya mara tano kama sio saba, na sijakutana na huduma ya kukosoa.
Kaka, basi Biblia uliyoisoma zaidi ya mara moja sio hii. Ungesoma hii ungeona mahali kwenye Isaya 58 mstari wa kwanza inaposema, piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache. Wewe kila siku ya maisha yako piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao. Inawezekana umesoma Biblia zaidi ya mara moja, ila sio hii. Na zaidi ya yote nataka ufahamu kwamba mhubiri atakayehubiri kwa neno la Mungu, atakayehubiri ilivyotakiwa 100%, awe ni mchungaji, awe ni mwalimu, awe ni mwinjilisti, awe ni mtume, awe ni nabii, jua anadili na makosa ya watu. Hata kama utaamua kumpongeza mtu kwa jambo jema alilofanya, manake unampongeza kwa kufanya kinyume cha kosa fulani. 100% mtu anapohubiri, 100% jua anasema makosa ya watu. Manake anasema kinyume cha mtu alivyokuwa naishi mwanzo, akimwambia hivi ulivyokuwa unaishi ilikuwa sivyo, ilivyopaswa kuishi ni hivi. Yeremia 7 mstari wa pili anasema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikizeni neno la Bwana ni nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana Mungu, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kufukizia bahari uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote. Anasema simama kwenye lango la hekalu, mwambie kila anayeingia makosa yake. Na kuhakikishia, inawezekana Biblia mnayosoma sio hii. Biblia ya kusifia mtu akifanya uovu, Biblia ya kusifia mtu anapoua, anapoiba, anapozini, anapofanya umalaya, anapovaa kimalaya. My brother, nakwambia sio hii, sio hii. Hii Biblia kwa 100% ukihubiri, 100% huduma yoyote unayoijua wewe, jua inadili na makosa ya watu na madhara ya makosa ya watu hao, ambapo kama hata mtu akimsifia pongezi zinazomstahili, yani mtu kafanya jambo jema mahali, jua anajaribu kumwonyesha huyu aliyefanya na wengine wawe wanafanya hivyo kinyume cha kosa lililofanyika. Ukisikia kahubirini habari njema, manake kakanusheni habari potofu. Habari njema ni kinyume cha habari potofu. Na ndio maana wengi wa waliouawa hawakuuawa kwa sababu wametumia kile utakachoita wametukana mtu, bali kwa sababu wameongea kinyume cha mazoea ya watu hao. Usomee katika Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume. Biblia inasema utakapofanya jambo kwa siri, sisi tutaitangaza juu ya paa. Piga kwa siri, sisi tutapiga hadharani, wazi wazi, kwa sababu kwa sehemu kubwa mtu afanyaye mambo kwa siri, nyuma yake huwa tu kuna kweko na hila na makusudi mabaya. Lakini sisi wa nuru tunanyoka moja kwa moja. Hili sio zuri, hili sio zuri, hili sio zuri, hili ni zuri, ili huyu anayefanya hilo jambo ajifunze na wengine waige kufanya kama huyo. Matendo 16 mstari wa 19, bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Kwa nataka ufahamu ya kwamba kuhubiri habari njema ni kusema kinyume cha habari iliyokuwa imeenea, iliyodhaniwa nayo ni njema, iliyodhaniwa nayo kuwa ni njema. Sasa kuna statement tumemalizia mwishoni kwamba hakuna ambaye huduma yake ni ya kukosoa tu. Mimi nakujulisha kwamba hakuna anayeweza kuwa na huduma ya Mungu, huduma iliyotokana na Biblia hii au karama au tunda, ambaye aishi kinyume cha namna nyingine wanavyoishi wengine, na akitaka vile anavyoishi ndivyo watu wengine waishi, kwa maana akiwakosoa watu hao. Lakini kuna point umeirusha hapo mwishoni, sema utakapokuwa unaona wingu zima, dunia yote ni ya bluu, wakati mwingine angalia aina ya miwani uliovaa. Brother, ni kweli shaka naona na background yangu hapa ni ya blue. Mimi imenigharimu kupinga na kusema makosa wazi wazi kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu Biblia tunaposema makosa ya Yuda ni mtu alikuwa na ndugu. Tunaposema makosa ya Anania, alimadamu utatumia Biblia ujue utakuwa unasema watu waliowahi kukosea na waliowahi kufanya vizuri, ili tujifunze kwa hao, ili tufananishe na tukio linalofanyika sasa hivi. Mtu anapofanya kosa fulani sasa tunamfananisha na kwenye Biblia, kwamba kwenye Biblia aliwahi fanya mtu kama wewe kwa sura kama hii. Kwa hiyo kuona wingu lote ni la blue kwa sababu ya miwani, hakuna tatizo brother, hakuna tatizo. Mimi kwa mujibu wa Biblia hii katika Ezekiel anasema, nitakapomwambia mtu mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Kwa hiyo huenda kijembe hicho kinarushwa kwangu, kwa sababu huenda nimewahi kugusa pasipotakiwa kuguswa. Lakini nikujulishe kama kijembe hicho kinakuja kwangu, nikwambie mimi nitafanya huduma ya neno la Mungu ilivyotakiwa kufanya kwa nguvu zangu zote, bila kujalisha dunia yote nitakuwa naiona ya blue. Sio ya blue tu brother, naiona nyeusi, naiona nyeusi. Na naamini mhubiri yoyote atakayesimama kwenye njia atafanya hiki ninachokifanya. Mwisho yote nikujulishe, kuna malipo ya kila unalolifanya. Kama wewe unajua Biblia hii ipo kwa ajili ya kuwasifia, ukiwa mhubiri natakiwa uwasifie makahaba, wauaji, wazinzi, holela, wavivu, kuambia watakwenda kubarikiwa, kuinuliwa, kusafishiwa nyota, kutajirika ama kuinuliwa kupata cheo.
Biblia imesema mwenye kujitakasa zidi kujitakasa, mwenye kufanya maovu fanya sana. Fanya hayo unayoona ni sawa. Ya ndani nimekusomea na nimefafanua haya. Itoshe kwa leo. Mimi niliwajulisha kwamba utakapofanya jambo kwa fumbo, mimi nitalifanya waziwazi, nitalisema waziwazi. Niko tayari dunia kuendelea kuwa ya blue, kuiona kuwa ya blue, na sio ya blue tu, nyeusi, kwa sababu kwangu dunia si ya blue kama unavyoona hapa nyuma, ni nyeusi kabisa, ni nyeusi kabisa. Lakini twaona shaka, lakini hatukati tamaa. Napiga mbio vivyo hivyo, si kama sitae. Ndio nalia, lakini naendelea. Utaniona katika wajibu huu nikiwa kwenye hali yoyote, nikiwa mahali popote. Nitasubiri wewe na mtu mwingine yoyote. Ikiwa kijembe hiki ka message haka kalikuwa kanakuja kwangu, nasubiri kwa hamu kushangilia kwenu na kufurahi kwenu, kwa sababu mbaya wenu yamemkuta. Najua jambo moja ni kwa muda tu, uko mwisho wa mambo yote na kila mtu alilolifanya. Na mwisho wa yote ni kusomea katika Kumbukumbu 27 mstari wa 24, imeandikwa kusema, na alaaniwa mpigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amen. Mimi najua mtu wa nuru unatakiwa tu kunyosha. Kama kuna mtu amekukosea, nyosha maelezo. Kama kosa lake inatakiwa na wengine wajifunze, basi Timotheo sura ya 5, wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 anasema, ndugu adumuye kutenda dhambi au mabaya akemewe mbele za wote, ili na wengine wajifunze. Kwa hiyo inawezekana nikakijembe kanaenda kwa Mubarikiwa, ila nataka ufahamu hiyo Biblia uliyoisoma zaidi ya mara tano, zaidi ya mara moja, inasema na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amen. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, nasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.
Nimeona kuna huduma tano kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari kuanzia wa 11, na aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti. Na nikaona kuna tunda la Roho Mtakatifu ambalo limegawanyika kwenye maeneo tisa kwenye Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Na nikaangalia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari kuanzia wa 8 kuna karama tisa. So kuna huduma tano, kuna karama tisa, na tunda la Roho Mtakatifu limegawanyika kwenye maeneo tisa, kwa maana ya upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, pole na kiasi. Sijakutana na huduma wala karama wala tunda la ukosoaji. Sikatai kwamba unaweza kukosoa unapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo, lakini unapofika mahali ya kwamba unachokifanya ni kukosoa tu, hapo pana shida. Ukiona dunia imekuwa ya bluu, inawezekana changamoto ni miwani uliovaa.